Shalom, shalom. Nimepata msukumo wa kuomba na mtu mmoja juu ya maumivu makali ya kichwa. Roho Mtakatifu amenisukuma niombe na mtu anayepitia maumivu makali ya kichwa. Kichwa kinauma mpaka mishipa inasimama, unasikia mwili wote kama moto unawaka, unasikia mwili wote kama kuna giza, unaona kama kuna nyota zinacheza kichwani. Maumivu ni makali, unashindwa hata kuelezea. Mungu amenisukuma niombe na wewe. Ninaamini Mungu anaenda kufungua. Kama ni roho ya giza, ni attack ya giza, inaenda kukuachia katika jina la Yesu. Inua imani yako tu ninapoenda kukuombea. Baada ya maombi utaona kufunguliwa na utaamka vizuri, utashinda vizuri. Maana Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayeponya magonjwa yote. Hajawekewa mipaka. Yeye anafungua magonjwa yote, anaponya kila udhaifu. Basi weka mkono kwenye hicho hicho kichwa kinachouma. Baba, kwa jina la Yesu, naomba na mtu huyu Bwana ambaye amegusa kichwa chake. Ninaamini kwako yote yanawezekana. Ninaomba rehema kama kuna mahali amekukosea kama mwanadamu. Nami naenda kila kinyume nao mashambulizi ya kichwa. Ewe pepo, ewe mashambulizi, ewe attack uliyekaa kwenye kichwa hichi, haya ondoka. Toka kwa jina la Yesu. Toka, chia kichwa. Ewe maumivu, yeyuka, pigwa kwa jina la Yesu. Toka kwenye kichwa hichi, maumivu yote yakuachie. Toeka maumivu, toeka maumivu, toka maumivu, toka maumivu, yeyuka, kichwa kugonga, toka kwa jina la Yesu. Na yeyusha hiyo roho ya giza iliyokushambulia, iliyokupata, toka, toeka, toeka, achia kichwa, achia mishipa, achia mwili huu, achia mwili huu, achia mwili huu, toka. Unanisikia? Chomoka, chomoka, hutampata, hutamdhuru kwa jina la Yesu. Nafungua hiyo roho ya giza uliyoweka, toeka roho ya mauti, toka roho ya uharibifu, toeka kwa jina la Yesu. Napiga hiyo madhabahu, iachie kwa jina la Yesu. Toka, pigwa, pigwa, yeyuka kwenye kichwa hicho. Nakemea hayo maumivu makali, yeyuka maumivu yote, yeyuka, potea maumivu, potea maumivu, potea maumivu, maumivu yakuachie, maumivu yakuachie, na kutenganisha nayo maumivu, na kutenganisha nayo maumivu, yakuachie kuanzia sasa, yakuachie kuanzia sasa. Maumivu yote yatoke, yatoke, yaachie mwili huu, maumivu yote yaachie mwili huu, maumivu yote yaachie mwili huu, achie maumivu, achie kwenye kichwa hichi, achie kwenye mwili huu, toka, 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 toka. Ninakataa au maumivu makali, au maumivu makali ya kuachie. Achia mishipa, achia mbele ya kichwa, achia nyuma ya kichwa, achia, toka, toka, yeyuka, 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 maumivu yote potea, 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 potea kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uzima, pokea uzima, pokea wepesi, pokea amani, pokea amani, pokea amani, pokea wepesi, pokea wepesi, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kichwa kugonga kikuachie, kichwa kugonga kikuachie, kichwa kuuma kikuachie, au maumivu yote hayo yanapotea, yanapotea, uponyaji unaingia. Pokea uzima, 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 uzima. Mishipa inaachia sasa, mishipa inaachia sasa, mwili unakaa sawa. Pokea uzima. Naona nguvu ya Mungu inaingia ndani yako, hiyo nguvu inaingia, hiyo nguvu inaingia. Unasikia wepesi, unasikia amani inaanza kuingia, unasikia mzigo unakuachia, maumivu yanakuachia, maumivu yanakuachia kwa jina la Yesu. Maumivu yote yakuachie, yakuachie hapo ulipo, yakuachie maumivu yote, yaachie kwa jina la Yesu, yaachie, yaachie maumivu yote, yaachie kwa jina la Yesu. Maumivu yote yaachie kutoka kwenye madhabahu hii ya chumba cha maombi. Nasema maumivu yakuachie, pokea uzima, pokea uzima, uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa. Pokea amani, pokea wepesi katika jina la Yesu Kristo, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekuponya. Rudia rudia maombi haya, usiogope. Hilo ni roho ya vita tu, hiyo ni kipindi unapitia, haitadumu milele. Mungu amekufungua, utaona uponyaji na utaamka vizuri, utashinda vizuri. Wewe tulia tu, pata muda wa kupumzika. Baada ya kuamka utakuwa uko sawa sawa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Unaweza ukasubscribe kwenye channel yangu ili uwe wa kwanza kupokea huduma za kiroho. Mungu akubariki na akutendee mema. Una ushuhuda? Nifuate moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp kwa namba niliyokuwekea kwenye skrini yako. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.